أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، قال الله جل وعلا: فاعلم أنه لا إله إلا الله، الآية. وقال صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم والروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fausi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah, hakika ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu kuna swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao watafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wana vazi la uchamungu. Baada Allah, enyi waja wa Allah, yaqulu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam: bunya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, alhadith. Enyi waja wa Allah, tambueni kuwa huu Uislamu una nguzo zake, na huu Uislamu una maelekezo yake, na huu Uislamu una mambo ambayo man lam yatamassak biha, una mambo ambayo yoyote ambaye hajashikamana na mambo hayo fala islama lahu, atambue kabisa kuwa yeye bado hana Uislamu huyo. Na miongoni mwa mambo muhimu ambayo tunatakiwa kuyatazama kwa jicho pana, lakini pia kwa kutumia muda wetu na kutumia mali zetu Na kutumia fikra zetu na kutumia kila lenye thamani kwetu sisi ili tuweze kulifahamu jambo hilo. Ni shahada ambayo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umejengwa Uislamu katika nguzo tano. Bunya alislamu ala khamsi, umejengwa Uislamu katika nguzo tano. Huu Uislamu uko juu ya nguzo tano. Waruknu mahiyatu shay, na unaposikia nguzo maana yake ndio kitu chenyewe. Maana zikikosekana nguzo, hicho kitu hakiko. Hivyo hivyo Uislamu utakapokosa au mwanadamu atakapokuwa amekosa moja katika hayo matano, basi Uislamu wako haupo. Na moja katika nguzo hizo ni nguzo ya shahada. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, qad ulima wa qad ulima al-Islam wa qad ulima bil-ittirari min dini bid-darurati min dinina au min dini ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wattafaqa alayhi al-ummah anna asla al-islam wa awwala ma yu'maru bihi al-khalq shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anaelezea manzila na nafasi ya nguzo ya kwanza ya shahada, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi pia kuwa hakika ya Muhammadi ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Asema waqad ulima bilittirari dini rasul, hakika imefahamika kwa lazima katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wattafaqa alayhi al-umma, wattafaqat alayhi al-ummatu, na umma ukakubaliana, umma wa Kiislamu, anna asla al-islami wa awwala ma yu'maru bihi al-khalqu, kwamba asili ya Uislamu, msingi mkubwa wa Uislamu na jambo la kwanza ambalo anatakiwa kuamrishwa kwalo mja wa Allah, sawa sawa ni mwanadamu au ni jini, jambo la kwanza ambalo anatakiwa kuamrishwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Anatakiwa mtu aamrishwe haya, aamrishwe shahada hii ilman wa amalan wa itiqadan, aweze kutumia muda wake na kutumia kila lenye thamani kwake yeye, aweze kuifahamu hii shahada, lakini pia aweze kuitakidi kile kinachowajibika kuitakidi katika hiyo shahada, na aweze kutendea kazi yale ambayo yanatakiwa kutendewa kazi katika shahada hiyo. Anasema fabidhalika yasiru alkafiru muslima waladuwu waliyan walmubahu damuhu wa maluhu ma'suma dami wal mal. Anapotamka mtu shahada hii kupitia utamkaji wake huo, asema yanageuka baadhi ya mambo kwa mwanadamu. Anasema bidhalika yasiru alkafiru muslima, kafiri akishatamka hilo neno basi hugeuka kuwa ndugu yetu. Adui aliyekuwa akitupiga vita anapokuwa ametamka shahada hiyo, basi hugeuka kuwa ni kipenzi wetu. Wakadhalika almubahu damuhu wa maluhu, yule ambaye anakuwa ni halali kumwaga damu yake, inakuwa ni halali kuchukuliwa mali zake. Kwa mfumo huo, baada ya kutamka hiyo shahada, basi anapata nafasi kubwa ya kuweza kukingwa damu yake na mali zake. Fakalimatu shahada hiya kalimatun adhima, hili neno la shahada litambulike kuwa ni neno lililokuwa kubwa. Ma kharaja wahidun min annas au ay umma min dhullin wa mahana illa biirtifai hadhihi alkalima. Hili jambo haliwezekani kwa mtu kutoka katika unyonge na mtu kutoka katika udhalili isipokuwa pale ambapo umuhimu atakuwa ameweka katika neno hili.
Wamartafa alqawm illa ba'da an jahadu anfusahum bil amwali wal anfus li'ila'i hadhihi alkalima. Lakini pia hawakuinuka wale walioinuka. Tuzungumzie masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika hali ngumu waliokuwa nayo, kutoka katika unyonge na udhalili waliokuwa nao, kilichowafanya waweze kutajwa uzuri katika Qur'an, kilichowafanya leo wakitajwa tuwaombea radhi, kilichowafanya umma uliokuja baada yake ulazimike kuombea msamaha na kuwatakia radhi, ni baada ya kuwa walipambana. Hawakupambana katika kukithisha mali, hawakupambana katika kutafuta vyeo, hawakupambana katika kutafuta nafasi abadan. Walichopambana nacho li'ilai kalimatillah wa hiya la ilaha illa Allah. Walipambana ikafahamika nafasi ya la ilaha illa Allah katika nafsi zao, katika maisha yao, katika familia zao, katika jamii zao, katika taifa lao. Taifa lilivyoelewa umuhimu wa neno hili, watu wakaliishi, wakaishi maisha kwa kuchunga neno hili, wakala kwa kuchunga neno hili, wakafanya ibada kwa kuchunga haya, basi waliweza kufikia katika nafasi hiyo ambayo inatajwa katika Qur'an, ambayo inatajwa katika Sunna, ambayo kila mtu anatamani na kupenda aweze kufikia nafasi hiyo. Walmithli hadha falyamal al-amilun, na mfano wa hayo waliyoyafanya ili tuweze kufikia thamani hiyo, basi watu wafanye. Walitumia muda mwingi kuweza kusoma kalima hii, walitumia mali zao kuweza kufahamu kalima hii, tofauti na hali tulizokuwa nazo. Ni mamoja wale waumini au wale ambao wanawasimamia hao waumini. Tupo katika hali ambayo kila mmoja anakubali kuwa ni dhalili, kila mmoja anakubali kuwa ni mnyonge, lakini wale ambao wamechukua kama dhamana ya kuwasimamia Waislamu wanazidi kuwapoteza na kuwadidimiza. Hawaoni ajabu kuingia katika kijiji kama hiki, watu bado wanavaa hirizi, watu hawajui umuhimu wa tauhid, watu hawajui thamani ya dini yao. Lakini badala ya kuwahimiza kuisoma dini yao, badala ya kuwarejesha katika kalima ya la ilaha illa Allah, wanawaambia uchumi ni kitu muhimu, tutafute madaktari, tutafute sijui watu kadha. Hapa ni kuwadidimiza Waislamu, kwa sababu hatuwarejeshi katika msingi ambao walitakikana Waislamu hao kurejea. Ayuha almuslimun, waja wa Allah, amini na uamini kuwa hauwezi ukatoka katika hali uliyokuwa nayo, hali mbaya ya kiimani, hali mbaya ya kutezwa nguvu, isipokuwa tutakapoamua sisi wote pamoja tukaanza kuangalia mienendo walizozichukua wale waliotutangulia katika wema mpaka wakafikia kujua thamani ya kalima hii, basi itakuwa ni vyema tutakapoamua kuzifuata hizo nyenzo, tutatoka katika hali mbaya tuliyokuwa nayo. Waislamu, ile izza, ule utukufu utarejea, lakini tukiendelea kuwa ni watu wa mashambani, watu wa maofisini, watu wa mazizini, watu wa makete, watu wa michezo, ni vigumu sana kutoka katika hali mbaya tuliyokuwa nayo. Ni vigumu sana kuweza kupata rifaa, kupata thamani, kupata daraja lililokuwa kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah ndiye anawainua watu, ndiye anawashusha watu. Asema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda, inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwama wa yad'u bihi akharin, hakika Allah anawainua watu kupitia kitabu hiki ambayo ni Qur'an na maelekezo yaliyokuja ndani yake, na ambazo ni sunna na maelekezo yaliyokuja ndani ya sunna, na anawashusha watu wengine kulingamana na namna ambavyo waliidogesha Qur'an, wakaidogesha sunna, wakashindwa kuelewa hata msingi wa dini yao, watu wakazidi kushuka chini. Ibada Enyi waja wa Allah, thumma in kana dhalik fi qalbihi, ikiwa hiyo shahada ipo katika moyo wako, faqad dakhala fi alislam, faqad dakhala fi aliman, basi wewe utakuwa umekuwa katika watu wa iman. Wa in qala bilisanihi, wa in qalahu bilisani, ikiwa utaitamka shahada kwa ulimi wako tu, duna qalbi, bila kuiweka katika moyo, fa huwa fi dhahiri alislam, katika uwazi wako tutasema wewe ni Muislamu, una batini al-iman, lakini hatutasema kuwa wewe una imani. Wa ahlu sunna, na watu wa sunna waliokubali kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuangalia masahaba zake katika kila ambacho walikifanya, wasema ala anna awwala ma yajibu ala al-abd, tunakubaliana watu wa sunna kuwa jambo la kwanza ambalo anawajibisha mja yoyote ili aweze kuwa Muislamu wa kweli, anachowajibisha ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tunakuwajibisha wewe sawasawa ni mtu ambaye haujawa Muislamu, lakini utakapoingia, cha kwanza ambacho tunatakiwa kukulazimisha kukifanya, kuweza kukifahamu, ni shahada hii kuitoa. Lakini pia wa ifradu Allah ta'ala bil ibada, ili uweze kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Uko wapi ulinganizi huu? Ikiwa viongozi ambao wamekabidhiwa dhamana, ambao wanazunguka wanafika vijiji kama hivi na kuwalaghai watu, kuambia uchumi ni kitu muhimu, tufuge, sijui tufanye kadha, wala tutafute watu kadha, iko wapi kama sio khiana wanaowafanyia Waislamu? Hili jambo la shahada lisipofahamika kwa mtu, lisipofahamika katika familia, lisipofahamika katika jamii, basi hali mbaya kwa Waislamu itaendelea kuwepo. Wa hujjatu ahli sunnati wal jamaa ala dhalik, ama hoja inayotumika kuanza kuwalingania watu shahada hii ni mambo mengi ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika mambo ambayo tunatakiwa kutilia kutazama na kuyaelewa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lama arsala Muadhan ila al-Yaman, anasema قول الرسول صلى الله عليه وسلم لمعاذ ابن جبل رحمه رضي الله تعالى عنه. Hoja yetu kuanza kuwahimiza Waislamu kuisoma shahada, waifahamu, waielewe, waifanyie kazi, waitakidi yale ambayo yanatakikana, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwagiza kuelekea katika ulinganizi. Alimwambia lamma arsalahu ila al-Yaman, alivyomwagiza katika mji wa Yemen, alimwambia innaka taati qauman tabihu, kuwa makini ya Muadh na uelewe, usifike huko ukaanza kuwalingania watu kutoa sadaka, usifike huko ukaanza kuambia watu kuswali, usifike huko ukaanza kuambia watu uchumi na mengineyo. Awala, jambo la kwanza anasema innaka taati qauman min ahli alkitab, wewe unaendea watu ambao tayari walikuwa ni katika watu wanijua, wameshushiwa vitabu kutoka kwa Allah jalla wa ala. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mtume asema basi liwe jambo lako kuwalingania hao kuwa ni shahada, waelewe shahada, waifahamu, waifanyie kazi. Mpaka akaendelea, fa in ata'uka lidhalika, ikiwa watakutii katika hilo, wakaisoma shahada, wakaielewa, wakaitakidi yanayotakiwa kuitakidi, wakafanyia kazi yale ambayo yanatakikana, basi ndio utoke katika nafasi ya kuambia shahada uwaelekeze katika mambo mengine. Falimithli hadha falyamal al'amilun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'ili almuslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على سبيله واقتفى أثره Wasanna bisunnatihi ila yaumi ddin, amma ba'd. Enyi waja wa Allah, twakumbushana nafasi na daraja na manzila ya shahada ya la ilaha illa Allah, na kuaminishana kuwa bila watu kurejea katika shahada hii ni vigumu sana sisi kuweza kutoka katika hali mbaya tuliyokuwa nayo. Yaqulu al-allama Ibn Abi al-Izz, yaqulu al-allama Ibn Abi al-Izz fi sharhi at-Tahawiyya rahimahullah, katika maneno aliyosema huyu bwana Allah mrehemu, anasema walihadha kana sahihu, na ndiyo maana imekuwa ni jambo lililokuwa la sawa, anna awwala wajibin yajibu ala almukallaf shahadatu an la ilaha illa Allah, kwamba jambo la kwanza ambalo ni la lazima kwa kila aliyefikia umri wa kulazimishwa na sheria, basi ni yeye kutamka shahada ya la ilaha illa Allah na kuitilia umuhimu kwa kuisoma na kuweza kujua yale ambayo yameambatana na shahada hiyo. Waqala fi mawdhi'in akhar, na wakasema katika maudhi, katika sehemu nyingine, a'immatu salaf, vile wale viongozi wema waliotutangulia, kulluhum muttafiqun, wote ni watu ambao wanazuoni hao waliotangulia ni watu ambao wamekubaliana ala anna awwala ma yu'maru bihi al-abdu ash-shahadatan, wamekubaliana wanazuoni wetu wema waliotutangulia kuwa jambo la kwanza ambalo mja anatakiwa kuamrishwa ni kuhusiana na shahada mbili, ni shahada ya la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa kalimatu la ilaha illa Allah, na kalima ya la ilaha illa Allah hiya kalimatu tauhid, hiyo ndiyo kalima ya tauhid. Wa kalimatu al-ikhlas, na hiyo ndiyo kalima ya kumtakasia Allah tabaraka wa taala. Wa hiya awwalu rukni min arkani al-islam, na hiyo ndiyo nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, mengi yamezungumzwa katika hili, katika swala la shahada, na inatakiwa ifahamike kuwa yoyote ambaye ataweza kuijua thamani na nafasi ya shahada hii, basi atakuwa ametengeneza maisha yaliyokuwa mazuri katika nafsi yake, katika familia yake, katika jamii yake na katika taifa lake, ikiwemo kwamba yeye ataweza kujua ni namna gani aweze kuishi maisha haya. Wasema ulama, la ilaha illa Allah kalimatun adhima, la ilaha illa Allah ni kalima iliyokuwa kubwa. Hiya al-urwatu al-wuthqa, hiyo ndiyo kamba iliyokuwa madhubuti, kamba ambayo haiwezi ikatenganishwa na kitu chochote. Wa kalimatu taqwa, na hiyo ndiyo kalima ya uchamungu. Wa hiya kalimatu al-ikhlas, wa hiya allati qamat biha as-samawati wal ard. Uzito wa kalima hii, wasema ulama, na hiyo ndiyo kalima ambayo ndiyo neno ambalo mbingu na ardhi vimesimama kwa sababu ya neno hilo. Washuria litakmiliha sunna walfurad, lakini pia imewekwa sheria kwa ajili ya kulikamilisha neno hili, ikawekwa sunna, zikawekwa fardhi na mengineyo ambayo yameelezewa. Lakini pia amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah, yeyote ambaye atatoa shahada ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, akakubali na kukiri kuwa Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na akakubali kuwa Isa ambao wanamuita Yesu leo hii kwamba huyo ni mja wa Allah na wala sio mtume huyo, na wala sio Mungu, bali ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Qala wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na neno lake Allah liliweka kwa Maryam, wa ruhu minhu, na roho kutoka kwa Allah jalla wa ala. Akakubali kuwa aljannatu haqi wan naru haqi, ukakubali kuwa pepo nipo, pepo iko na ni ya kweli na moto uko. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al-amal, basi huyo ataingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala kulingamana na yale ambayo aliyafanya. Lakini pia ulama Wameelezea kuwa shahada ya la ilaha illa Allah ni shahada ambayo ina masharti, ambayo yoyote ambaye atashindwa kutekeleza masharti hayo bado hajawa ni katika watu wa la ilaha illa Allah. Na moja ya sharti hiyo ni al-ilm. Moja ya sharti, yani sharti la kwanza ambalo linatakikana watu washikamane nalo ili kupata mwongozo sahihi wa kalima hii, watambue kuwa ni shahada, ni kuweza kujua shahada, ukajua nguzo zake, ukajua masharti yake, ukajua maana yake, ukajua vitenguzi vyake, bila kuyafahamu haya basi huwezi ukawa ni katika watu wa tauhid, huwezi ukawa ni katika watu wa shahada. Na usipokuwa miongoni mwa watu wa shahada, basi ni vigumu sana wewe kuwa katika watu wa Uislamu. Amesema Mtume sallama, hadithi aliyoelezea Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu arda, man mata wa huwa ya'lamu, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Atakayekufa, hajasema Mtume sallama, hajasema kwamba mwenye kufa ametamka tu. Vipo vitu ambavyo viliambatana, miongoni mwa viambata ambavyo vimeambatanishwa na utamkaji wa shahada ili iweze kukunufaisha wewe ni uweze kuijua shahada hiyo. Miongoni mwa aliyosema Mtume ni haya: yoyote ambaye atakayekufa hali ya kuwa anaifahamu, sio ameitamka, hali ya kuwa ameifahamu, anajua maana ya shahada, anajua nguzo za shahada, anajua masharti ya shahada, anajua vitenguzi vya shahada, anajua maelekezo ambayo yanatakikana katika shahada, basi huyo Mtume sallallahu anasema Allah tabaraka wa taala atamuingiza katika pepo. Ni waja wa Allah, tunakumbushana haya, yaweze yakaonekana ni madogo kwa baadhi ya watu wasioelewa umuhimu wa shahada, bali wengine wanaweza wakadogesha kwamba kila mtu anaelewa shahada. Lakini unapokutana na watu 10 katika wale wanaojiita ni viongozi wa mapote, ni viongozi wa magrupu, wa makundi, hakuna anayeweza kutafsiri maana ya shahada sahihi kama mtu wa Ahlusunnah wal Jamaa. Na Ahlusunnah wal Jamaa ni wachache, sababu ndio watu wanajitoa kwa ajili ya kusoma, ndio watu wanajua thamani ya elimu, ndio watu wanapambana kwa ajili ya dini, na wakikosekana hawa kiyama kinasimama, kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan taquma saa, hakiwezi kikasimama kiyama mpaka akosekane wa kumtaja Allah katika mgongo wa ardhi, na hakuna namna ya kumtaja Allah mpaka watu waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wapatikane katika mgongo wa ardhi hii. Kwa mtawapata wengi wanadogesha maana ya shahada, wengine watafsiri wanavyotaka, wengine tafsiri zao ni zenye kuleta ufisadi na uharibifu katika taifa, katika nchi, katika dunia. Tusipokaa chini tukasoma, tukaweza kujua shahada hii, tukaiishi shahada hii, itakuwa ni vigumu sana sisi kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك.